Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2024. Hebu tuangalie soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo. Tuanze na mchezaji wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars, fullbeki Eric Marcelo Ouma. Hiyo jana alibadilisha timu, alitoka timu ambayo alikuwa anaichezea tangu mwaka 2020, timu ya AIK katika taifa la Uswedi, kujiunga na Rakow Częstochowa ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Poland. Amesajiliwa kwa shilingi milioni 158 pesa za Kenya, na mshahara atakaokuwa akipokea kila mwezi ni shilingi milioni 1.6. Kila la heri kwake. Tukivuka boda ni kwamba klabu ya Spurs hiyo jana ilithibitisha kukamilisha usajili wa mchezaji wa pili mwezi huu Januari, ambaye ni mlinzi wa Romania anayefahamika kama Radu Dragusin mwenye umri wa miaka 21. Amesajiliwa kwa takriban euro milioni 30 kutoka klabu ya Genoa nchini Italia na ametia saini kandarasi ya miaka 6 hadi mwaka 2030. Atavaa jezi nambari 6 mgongoni. Kumbuka vilevile katika mkataba huo walikubali kumwachilia mlinzi ama fullback wa Uingereza Djed Spence aliye na umri wa miaka 23 kujiunga na klabu ya Genoa kwa mkopo, na kuna uwezekano katika mkataba huo wa kumsajili kwa takriban euro milioni 10 ifikapo mwisho wa msimu. Djed Spence ambaye alikuwa anaichezea Leeds United kwa mkopo walilazimika kusitisha mkataba huo wa mkopo na kumrejesha ndiposa wamwachilie na badala yake wampate Radu Dragusin. Ni sajili ya pili kwa klabu hiyo ya Spurs chini ya ukufunzi wa Ange Postecoglou, hasa wakiwa na lengo la kubadilisha matokeo na kuzidisha nguvu safu ya ulinzi na pia mashambulizi. Kumbuka ni juzi tu walikamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ujerumani Timo Werner aliye na umri wa miaka 27 kutoka RB Leipzig kwa mkopo, na kuna uwezekano wa kukamilisha ama kufanya rasmi usajili wake kwa takriban euro milioni 17 ifikapo mwisho wa msimu. Hata hivyo, Spurs wamelazimika kumwachilia mlinzi wa Uingereza Eric Dier aliye na miaka 29 aliyejiunga na Bavarians nchini Ujerumani mkataba wa miaka 6, kukiwa na uwezekano wa kuongeza mkataba huo kwa mwaka mmoja zaidi. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye winga wa Uingereza Jadon Sancho amekamilisha uhamisho wake kurejea timu yake ya zamani Borussia Dortmund, huku Dortmund ikilipa Manchester United euro milioni 4 kukamilisha usajili kwa mkopo, lakini hakuna uwezekano wote wa kumsajili rasmi ifikapo mwisho wa msimu. Vilevile United watakuwa wakilipa asilimia 60 ya mshahara wa Jadon Sancho, huku Dortmund ikikamilisha asilimia 40 iliyosalia. Sancho anapokea takriban pauni 250,000 kila wiki hivi sasa. Tukitua darajani Stamford Bridge ni kwamba Chelsea imemuulizia mshambuliaji wa Ireland Evan Ferguson anayechezea klabu ya Brighton. Kumbuka ni mwezi Novemba tu mwaka jana aliongeza mkataba hadi mwaka 2029, kumaanisha kwamba itakuwa vigumu kwa Brighton kumwachilia, na wamesema kwamba kwa timu yoyote inayotaka kumsajili italazimika kulipa takriban pauni milioni 100. Amecheka na wavu mara sita katika mechi 18 alizocheza katika EPL msimu huu. Manchester United pamoja na Arsenal wanamng'ang'ania mshambuliaji wa Uholanzi aliye na umri wa miaka 21 Brian Ebenezer Brobbey kutoka klabu ya Ajax nchini Uholanzi. Ni mchezaji ambaye alipewa nafasi yake ya kwanza na kocha wa Manchester United hivi sasa Erik ten Hag mwaka 2020 wakati huo alipokuwa anaifunza klabu ya Ajax, na amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu. Amecheka na wavu mara nane na kutoa assist nne katika mechi 15 ambazo amecheza. Wanabunduki Arsenal vilevile wamemuulizia mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee aliye na umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Bologna nchini Italia. Yeye pia amefunga mabao manane na kutoa assist nne katika mechi ambazo amecheza msimu huu, huku klabu ya Bologna ikitaka takriban pauni milioni 50 ili kukubali kumwachilia. Inaonekana kana kwamba itakuwa vigumu na itawalazimu wanabunduki wasubiri hadi mwisho wa msimu. Vilevile klabu ya Everton imeiambia Arsenal kwamba italazimika kutoa takriban pauni milioni 60 ili kuishawishi Toffees kumwachilia kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana aliye na umri wa miaka 22. Kumbuka ni mchezaji ambaye anawindwa na timu tofauti ikiwemo Arsenal na Manchester United. Fulbeki wa Ufaransa Lucas Digne aliye na umri wa miaka 30 anayechezea klabu ya Aston Villa anawindwa na Al Hilal nchini Saudia. Vilevile klabu ya Al Ittihad nchini Saudia inapanga kumsajili kiungo wa Argentina Angel Correa anayechezea Atletico de Madrid nchini Hispania. Wananyundo West Ham United wanamvizia mshambuliaji wa Mexico Santiago Gimenez aliye na umri wa miaka 22 anayechezea klabu ya Feyenoord nchini Uholanzi. Everton pamoja na Fulham wanapanga kumsajili kiungo wa Nigeria Frank Onyeka mwenye umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Brentford. Klabu ya Lyon nchini Ufaransa ingali inamuulizia mshambuliaji wa Uholanzi Arnaut Danjuma kutoka Everton. Nayo Burnley imeafikiana na Chelsea katika usajili wa mshambuliaji wa Ivory Coast David Datro Fofana mwenye umri wa miaka 21 kwa mkopo hadi mwisho wa msimu, huku the Blues wakiwa hawana nia kumwachilia rasmi. Fofana alikuwa anaichezea Union Berlin kwa mkopo, lakini Blues wakasitisha mkataba wake ili kumrejesha darajani na kumwachilia tena kwa mkopo. Mlinzi wa Italia Leonardo Bonucci mwenye umri wa miaka 36 amejiunga rasmi na klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki kutoka Union Berlin nchini Ujerumani. Na hatimaye mabingwa wa EPL Manchester City pamoja na majirani Manchester United wanamng'ang'ania Messi wa Uswedi Roony Bardghji mwenye umri wa miaka 18 anayechezea klabu ya FC Copenhagen nchini Denmark. Mwisho wa makala leo.